Nimepata habari ama nilipata habari insecurity imeanza kurudi Kagumo, na kuna majina saba inatajwa sana sababu ya watu wale wanaleta furugu hapo Kagumo Town, na singetaka kurudia maneno ya history. Kagumo Town is one of the most peaceful towns in the entire of Kirinyaga County. Historia ilikuwa baya na singetaka turudi hapo, but wale watu wanataka kufuruga amani Kagumo, wanaimba bodaboda, either we ni askari ama we ni mkora, tunakupatia onyo sababu hatutakubali Kagumo irudi mahali ilikuwa. Nimepata reports ati askari ukishika mtu, mkifika hapo wanachoka kupeleka mtu kotini, wanaanza kusema mnegotiate. I think it's a call, it's a reminder to the police to do their work. Sababu yule mtu ameharibiwa maneno, yule amekosewa, ukianza kumwambia wa negotiate na huyo mtu, sasa itakuwa kama ni soko huru. Kila mtu atakuwa anajua akienda polisi ataambiwa negotiate, maybe anarudisha kidogo ama anapeana nini. It's a call to our police, National Police Service, especially from Kagumo Station. Wale wanataka kujaribu kuturudisha miaka mingi nyuma. Tumekataa hiyo maneno na sasa tutachukua hatua. Tutachukua hatua sababu we cannot let the police, neither the crooks, watuharibie Kagumo yetu vile imekuwa very peaceful. Na niko na habari Madam DCC ndiye ana chair security team ya sub county. Alikuwa afanye mkutano ya security hapo Kagumo leo, lakini vile kulikuwa na recruitment ya polisi akasema anaweza deny watu kufanya kazi, and I know very soon atakuwa anafanya hiyo. Wakati atakuja, nimeambia watu wa Kagumo, can you give the chair of the security team, that is Madam DCC Josephine, mumpatie majina ya wale watu mnafikiria ndio wanakoroga amani ya Kagumo. Mpatie hata majina ya polisi wale wanafanya ati mtu akikosewa mnakuwa na kikao, so that we know our next course of action. Sababu Kagumo must remain peaceful. Kagumo is the only place ukiangusha wallet unaambiwa wallet yako imeanguka. Kagumo is the only place hata ukitembea na simu yako, hata uangushe bahati mbaya, unaitwa unaambiwa mzee umeangusha simu, mama umeangusha simu, na unarudishiwa. Hatutaki amani ya Kagumo ifuruwe at all at all.
Alafu kuna kikundi kimejiunga hapa Kagumo, kikundi ya watu wachache, si wengi, lakini tusipoangalia sana watakuwa wamemea mizizi kama ile ya mti wa mubao. Si ni kweli? Unajua mti wa mubao mzizi wake unaenda chini. Si ni kweli? Kwa hivyo tukikubali wamee hiyo mizizi, tutashindwa kuwatoa hapa Kagumo. Si ni kweli? Wachani kucheka jameni. Hata kama Kiswahili yangu unasikia kama si Kiswahili, hiyo ni Kiswahili. Hiyo si Kikuyu. Si ni kweli? Sasa ningeomba tushirikiane pamoja na watu wa bodaboda, watu wa biashara, ndiposa hao watu tuwafukuze hapa Kagumo na tuwafukuze na njia iliyofaa. Juu ile matendo yao ndio itawafukuza, si ni kweli? Wale ambao hawana makosa si watambaki, wale wako na makosa si waende. Nimemalizia hiyo.
Muriithi, iko na jambo lingine. Na mimi nataka kusema tulikuwa tumekutana kama viongozi na waendezaji wa pikipiki wenye wanafanya biashara hapa Kagumo na hasa Mutira. Mimi nataka kusema tuko na wahalifu ambao sio wengi, ni watu samba. Wamekuwa wakifanya mambo ya kusarabatisha kazi ama biashara ya hapa Kagumo. Mimi nataka kusema kama kiongozi wa Mutira Ward, hatutakubalia mtu atoke mahali ametoka akuje azarabatishe kazi ama biashara ya wanabondabonda. Na leo sisi kama waendezaji wa bondabonda tumeamua na tumeagana na tumekubaliana ya kwamba hawa watu wa Tusamba tumekubaliana waende nyumbani kwa miezi 6. Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli. Kwa vile tumeongea na tumezikizana, tumeamua ya kwamba hakuna mtu hata mmoja atakuwa anafanya kazi hapa bila kutishiwa maisha yake, Na watu samba. Jambo lingine nataka kusema, niko na watu wawili hapa mahali nimesimama. Mmoja ameng'olewa meno, akienda kuripoti pale station anaambiwa nenda usikizane na hawa watu. Sasa nataka kuuliza kama kiongozi ama chairman wa Mbondambonda, inawezekanaje mtu akufanyia uhalifu alafu ukienda kuripoti ofisa ama askari mwenye ameajiriwa na serikali anakuambia rudi ukasikizana mwenye amekutendea vibaya? Mwingine tuko naye hapa amekuwa akitishiwa maisha. Mimi nataka kusema na kuwaambia wenye wamefanya hii kitendo, siku zao zimefika mwisho. Tumewapatia ama wameitwa kwa mikutano mara mingi sana, wamepewa onyo hawasikii, wameitwa mikutano kama 4. Sasa tumekubaliana hatutaitana mkutano tena. Vile watafanya ni kwenda nyumbani, na chairman yeyote atakubalia huyo mtu aingie kwa shimo yake, huyo ndiye atabeba mzigo wa hawa watu. Jambo lingine nataka kuzungumzia na kusema, hatuna shida na OCS wa Kagumo Police Station, lakini wale askari wako hapa wengi ni marafiki wa wahalifu. Mimi nataka kuomba serikali yetu na pia politicians watuangalilie mambo ya administration na uongozi na ulinzi wa Kagumo Police Station. OCS na chief na wale wengine tuko nao, lakini shida ni askari wenye wanatembea pamoja na hao wahalifu. Mimi nataka kusema hakuna hata mtu mmoja mwendeshaji wa bondabonda tutakumbalia ama nitakumbalia nikipewa kibali na nguvu na waendeshaji wa bondabonda wa Mutira. Hakuna mtu tutakumbalia awe anafanya vile nataka ama akiongelesha mtu ama kufanya biashara ya mtu ifungwe. Juzi walikuwa wameenda pale kwa Rubish, walikuwa wamefunga biashara ya mwenyewe, wanazunguka hapo na nduthi, wengine wanasimama kwa barabara wanafunga barabara. Mambo ya kuharibu amani na biashara ya watu ya Kagumo, sisi tumekataa kama waendeshaji wa bondabonda. Mungu abariki sana.